Salama, unaendeleaje?
Salama kabisa.
Hebu tuambie hili tukio lililotokea likoje? Maana tumeona mmefikishana polisi na aliyewahi kuwa mgombea lakini pia ni kiongozi Mollel.
Kama mnavyofahamu vizuri, kwa majina naitwa Bwana William Titus Aaron Mollel.
Jina lako?
Kama mnavyofahamu vizuri, mgombea ambaye unamtaja wewe kama alikuwa mgombea kwa tiketi ya chama. Kwa hiyo mvamizi alivamia maeneo yetu tangu mwaka 2007 mpaka juzi 2021 alipotamkwa rasmi na Mahakama Kuu ya Tanzania kwamba yeye ni mvamizi na anatakiwa aondoke na apishe ukusanyaji wa mirathi.
Hilo eneo ni la nani na aliingiaje?
Eneo ni la Titus Aaron Mollel, marehemu Titus Aaron Mollel ambaye mimi ni kijana wake.
Na aliingia ilikuwaje akakaa hapo kwa miaka yote, na hilo eneo linafanya shughuli gani?
Kama nilivyokuambia, huyu bwana ni mvamizi, na mvamizi aliingia kwa njia za ulaghai kwamba tunataka tufanye hivi, tuanzishe kituo alafu nitakuwa nalipa milioni 2 kwa mwezi mara hivi, lakini hela aliyoshawahi kutoa ni shilingi 500,000 tu ya kodi ya pango kuanzia 2007 mpaka leo tunavyoongea 2021.
Na mahakama
Na kuja hapo hapo kuhalalisha, kujiwekea umiliki kwamba yeye ndio mmiliki halali wa eneo.
ilitoa hukumu gani? Na hukumu ilikuwa inasemaje?
Mahakama imetoa hukumu ya kwamba huyu bwana Philemon Olais Vanai Mollel ni mvamizi, trespasser, criminal trespasser. Na ndio kama unavyoona sasa hivi anachukuliwa maelezo yake na polisi kwa kitendo alichokifanya.
Tumeona mko polisi, kilichowaleta ni nini huko?
Kilichotuleta polisi ni uvamizi aliofanya. Kwa hiyo nilifungua kesi ya jinai dhidi yake. Kwa hiyo anayo kesi ya kujibu ambayo jalada lipo sasa, anachukuliwa maelezo, apewe dhamana, alafu mambo mengine yafuate taratibu za kisheria.
Yaani wakati mmeenda mahakamani ulishinda kesi. Baada ya kushinda kesi, kwa nini tena umerudi polisi? Ni kwamba amekataa kurudishia eneo lako au nini?
Baada ya kwenda mahakamani na kushinda kesi, mahakama ilishamtamka ni mvamizi. Trespasser ni kesi ya jinai. Kwa hiyo unapopata kesi ya jinai ambayo inatamkwa na mahakama, lazima uje ufungue jalada la jinai ili aweze kukamatwa, aojiwe, aweze kutoa sababu za yeye kuvamia na alivamia kwa utaratibu gani.
Na hilo eneo ni la ukubwa gani na kaeka vitu gani ambavyo labda
Hiyo eneo ni eka 7. Eneo la eka 7.
na ameweka miradi gani?
Bwana Philemon alikuja akaeka kituo cha mafuta, akaeka na ukuta kwenye hilo eneo lingine ambalo halijajengwa.
Kwa hiyo unachohitaji mwisho kabisa, unachohitaji katika madai ambayo utayafungua kwenye hiyo kesi ya jinai ni nini?
Ni mahakama imtamke kama mvamizi wa kosa la jinai, alafu baada ya hapo itatoa mahakama itatoa, kuna utaratibu wa mahakama ambayo wakosaji wa makosa ya jinai wanajulikana hatua watakazochukuliwa kisheria.
Asante. Habari ya saizi?
Salama kabisa. Kilichotokea dokta ni nini?
Kilichotokea jana, tulikuwa kwenye msiba, wakaja wahuni fulani wakaingia kwenye petrol station wakawaondoa watu, na nimekwenda polisi kuripoti, lakini bado polisi hawajatoa ripoti, hawajatupa msaada inayoeleweka, kwa sababu hukumu ilisomwa tarehe 5 mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 5, na iliposomwa tukapewa kwamba kama hujaridhika na hukumu unaweza kukata rufaa kwa siku 30. Lakini cha ajabu, bila oda, bila kukaza hukumu, kuna watu ambao wanashirikiana na uongozi fulani ambao wamevamia hapa. Hapa tayari kuna mafuta, hapa tayari kuna biashara zinazoendelea, hapa tayari kuna ATM, kuna biashara za panja, kuna kuosha magari, lakini ghafla tumeona tu uvurugaji unaendelea. Na sisi tunachotaka, tunataka amani. Tunaomba serikali iingilie swala hili, kwa sababu kuna taratibu, kuna sheria, kuna kufuata sheria na sheria na sheria na sheria.
Hii kesi mahakamani
Ukweli ni kwamba mahakama ilitoa hukumu, na hukumu hatujaridhika, na ndio sababu tumeshakata rufaa. Rufaa tayari tumeshakata, lakini badala ya kusubiri rufaa tuendelee nayo, tayari uvamizi umeshaingia na hakuna msaada wote tunaopata Kwa ajili ya kulinda amani.
Ile eneo la nani? La nani?
Ile eneo la kwangu nimenunua mwaka 2009. Nimenunua kiwanja cha kwanza milioni 95, cha pili milioni 95, cha tatu milioni 85, cha nne milioni 85. Na nimejenga.
Na hati unazo?
Nina document zote, hati ya mikataba ninayo, na nimejenga petrol station iko hapa, kila kitu tumetengeneza.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.